N.
Days after the burial of the late former Prime Minister Raila Odinga on Thursday, the Luo elders extended their gratitude to their Kalenjin counterparts for the gesture of 80 cows presented to the Odinga family as a token of solidarity and respect.
The Luo elders lauded the Kalenjin community's commitment to fostering peace and unity, and both sides vowed to continue promoting and nurturing inter-community harmony in the spirit of their beloved leader's legacy. Listen in.
We say, I'll thank you very much because you organized a special journey, including Wajaluos in Uasin Gishu. You never left us behind. Thanks a lot to Senator Mandago. He never left us behind. But because we could not meet with them, we decided as the Luo community, under my chairmanship as the chairman of Luo community in Uasin Gishu County, to call the Wazees and tell them we are very much thankful for all they did to us.
Walijitokeza wanapobeba ng'ombe 80 wakichukua wasee wa jamii wa Kalenjin na jamii wa Luo wanapoenda nayo kupeleka ng'ombe. Hiyo ni asante sana kwa jamii wa Kalenjin.
Hatuwezi kusahau communities zingine katika kaunti yetu ya Uasin Gishu, kwa sababu Uasin Gishu tunaishi na communities ambaye wako katika Uasin Gishu wetu.
Bondo alikuwa na shida. Sisi wa Kalenjin ama sisi ambao tuko hapa siku ya leo tuliungana pamoja. Ndio maana mimi niko hapa, wale tuko hapa tulienda pamoja mpaka Bondo, na vile alitualika sisi tukaona tukutane tuseme asante.
Shifting focus, Wanga elders have called on cooperation.